Tunajaribu kuwaza labda DSE is the same case, wanasemaje?
Of course kwa huu nafikiri ndo mwaka wa kwanza na huu chifu mpya bado hajakaa mwaka mzima, lakini na wenyewe wanaona kabisa volume za biashara zimepungua. Ndio maana kama unafuatia kwenye mitandao sasa hivi wako busy sana kwenye kutangaza mambo ya teknolojia. Karibu kila weekend kunakuwa na Zoom meetings za Watanzania, za walio kwenye diaspora, kujaribu ku attract biashara nyingi zaidi. Kwa hiyo na wenyewe wame step up campaign ya kujaribu kuvutia watu washiriki zaidi kwenye haya masoko ya hisa, kwa sababu hakuna njia nyingine, hakuna shortcut zaidi ya kuleta wawekezaji wengi. Na challenge tunayoipata kwenye masoko ya sasa ya Afrika, unajua bado ni madogo sana, madogo sana. Kuna nchi 54 Afrika, nafikiri kuna masoko kama 30 na kitu. Kwa hiyo masoko mengi bado kuja kuwa relevant kwamba uweze kuattract volume ya kutosha, bado inatuchukua, ina changamoto kubwa sana. Ndio maana umeona tunaanza tumejaribu ile muda ya cross listing kwamba labda tukishirikiana makampuni ambayo yamelist kwenye soko moja akaja akalist upande mwingine, labda itaongeza transactions, lakini unaona bado changamoto bado ipo. Ndio maana hii inaitwa African Securities Exchange Association ya Africa, ASEA, ambayo ilianza mwaka 93, wamejaribu kuleta teknolojia unaita interlinkage ya hizi stock exchanges kwenye zile trading platform, labda kuja kurahisisha zile cross border trades, kwamba mtu ambaye yuko Nigeria anaweza aka access stock market ya Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto ipo, lakini ni kazi DSE wanafanya kazi yao, lakini na sisi mawakala ndo tuko tunahangaika kutafuta at least new equity listing kuweza kuongeza biashara.